Huyu kweli ni daktari yani.
Daktari.
Hey, daktari umependeza
Daktari, angalia roho ingine hapa. Si uamke tuone daktari.
Ni maroho zenye ziko kwa familia yao ndio zinamuandama.
Daktari umependeza.
sana.
Nimependeza.
Umependeza.
Asante. Sasa ni kufanya kazi ya Mungu bila kizuizi chochote.
Shingo upande.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Nani sasa?
Haezi kuja akose kuwaletea
Mi sija point.
Auntie, auntie.
zawadi baba yenu.
Ah, sija point mtu.
Oh.
Eh, mi sija point mtu.
Na auntie yako.
Sijataja jina ya mtu.
We.
Hii ni yangu.
Ati yako.
Ni yangu.
Umetuletea zawadi.
Ati zawadi yako.
Nimewaletea zawadi.
Daddy ni hizi tu.
Si unafaa ungojee wewe ni nini? Ai.
Hii zawadi ni ya huyu Angie B.
Auntie B. Ehe.
Wa.
Hapo ndani kuna cameras.
Ehe, wow.
Wa.
Aendelee kutengeneza kazi, kupiga picha vizuri, kila kitu ikuwe sawa.
Ehe. Zikuwe clear. Ehe. Wow, hata nimefurahia.
Wa.
We uliona chenye inasumbua hiyo kazi ni kamera zikuwe clear kabisa.
Ni cameras, zile cameras nzuri kabisa.
Sasa mpaka ameniletea notebook.
Wow. Mpaka notebook.
Wow.
Yeah.
Wow.
Ya kukuwa una record.
Ndio hiyo.
Camera. Wow, thank you.
Wow.
A very expensive and beautiful camera.
Camera. Sawa,
Wow.
Hiyo nimetoa ng'ambo.
nimeshukuru.
Yeah.
Wa.
And then hii bado ni yangu.
Hiyo yote ni yako.
Wa.
A diamond watch.
Osh.
Yeah.
Hey.
Auntie, si hata mimi.
Wow.
Wow, this watch is very nice.
Yeah, very nice.
Inakuja ni brother yangu ameniletea.
Wa.
Hata hajaitoa mpaka kasili, unaona?
Uletewe. Unakuanga na mdomo mingi.
Eh.
Iko tu venye alibai.
Ameniletea. Huyu ni brother. Nangoja.
Hey, thank you so much, Mr.
Very beautiful.
Daniel, for the gift.
Thank you too.
Sijui kama sasa itanitosha, but kama kamkono kangu ni kadogo, ndapeleka ikaadjustiwe.
Yeah.
Wa.
I'm very grateful. I'm
Thank you, thank
Wow.
very, very grateful.
you.
Unataka kazi ifanyike na masaa yake.
Kazi ifanyike vizuri.
Akuwe best timekeeper.
Nikuwe
Yeah.
Yeah.
timekeeper, good, good in keeping time.
Yeah.
I'll do that.
At least.
Ni turembo, unaona venye brother anakuja na vitu kutoka majuu.
Wow.
It looks good.
Sasa wewe huwezi tulia
Mm-hmm.
Hizo ni vitu ambaye si hapa Kenya inapatikana.
uangalie. Unaongea nini?
Ni vitu nimetoa ng'ambo. Definitely nimepack kuletea mpiga picha Angie B, mpigaji picha wetu.
Auntie B.
Ndio kazi ya picha yake ikuwe clear na kazi yake iendelee.
Ndio picha yake zikuwe clear. Ndio.
Thank you. Thank you so much. God bless you.
Amina.
Mm-hmm.
Hii ni ya kuandika notes.
Ndio hiyo.
Be doing.
Yeah.
Oh, thank you.
Wa.
Mungu anaendelea na kutubariki.
We.
Yeah.
Mungu anaenda akifungua njia zake.
Amina, na atafungua zaidi na zaidi.
Kupitia kwa maombi, mambo kila kitu itakuwa sawa.
Ndio. Ndio. Haya.
Nashukuru sana
Mhm.
Nashukuru zaidi.
kwa kuniling'anisha na daktari na mambo yangu ikakuwa sawa.
Mhm. So umeona wacha pia wewe ulete shukrani.
Ndio hiyo.
Ndio.
Iko zawadi ya daktari wangu.
Mhm.
Wa.
Mhm.
Wa.
Ni mzito.
Hapo iko nguo za kazi,
Oh.
Mhm.
nguo za maombi na kuna viatu pia nyeupe kabisa.
Mhm. Wa, ulionelea sasa kazi ya Mungu nifanye nikivaa white white.
Ukiwa serious
Mhm.
kabisa kabisa.
Mhm.
Na daktari nikuulize, kwa mavazi ya white kwa kazi ya Mungu ni inamaanishanga nini?
Mhm. White ni kitu pure.
Okay.
Yeah, holiness na pia white ina describing peace.
Ah.
Ndio. Hizi ni viatu.
Hizo ni viatu white in color.
Mhm.
Kuendelea na kazi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Nimeshukuru sana. Wacha nifungulie mbele ya watu wako wakuwe kama witness kwamba hizi vitu ni baba yetu ndiye aliletea daktari.
Ya tuone.
Ndio.
Ndio. Ndio hata Mungu akiwabariki, wakuwa wanasema Mungu wacha tu atubariki. Hii familia Mungu atasimama na nyinyi kweli.
Ndio hiyo.
Ndio.
Sasa muite our house help. Ako wapi asaidie daktari?
Manager, house manager.
Ako wapi asaidie at least daktari?
Viatu naona ni nyeupe kabisa.
Hey, ni
Na hata
Wow.
tuzuri.
haukuniuliza navaa namba gani, na naona tu ulibuy exactly my number.
Hey, ni tuzuri sana.
Wow, ni smart.
Smart sana.
Wow, nimefurahia.
Mm.
Ya, nimefurahia sana. Venye umeonelea nifanye kazi na viatu za white,
Where is she?
Hii mambo yote,
hivyo ndivyo
Nakaa.
Ako wapi?
itafanyika.
She's coming.
hizi baraka zote ni kupitia kwako, kwa maombi yako.
I'm here. Mungu nakuita.
Mm.
Su nini usaidie nani daktari hapa kidogo.
Mm. Saidia.
Daktari kutoa.
Saidia daktari kutoanisha hizi vitu.
Mm.
Naona umeniamulia kweli.
Hiyo ni nguo za maombi,
Za kazi.
Hey, mzuri.
kazi.
Wow.
Wow. Wow.
Nimefurahia sana sana sana.
Mm-hmm.
Wa?
Pure white.
Wapi wawacha jameni.
Hiki ni kitambaa cha kichwa.
Ndio hiyo,
Wow. Wacha niamke ni receive baraka zako.
hata ungeipima tu. Mm.
Hey.
Wow.
Wow. Ulionelea nikuwe nafanya na hii. Wacha nijipime ukiwa.
Hebu pima tu kwanza.
Ndio.
Mm.
Wacha tu nivae ndani ya hii juu niko kwa laini ya kazi, sifai nitoe.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Juu hii lazima niende niitakase ndio ianze kufanya kazi.
Exactly.
Daktari huwezi vaa na utembee nayo tu hivyo.
Hii kama ni nguo ya kazi ni ya kazi.
Mm.
Eh?
Ni ya saa yenye nafanya kazi.
Mm.
Nifunge Angie.
Hey, daktari unakaa vizuri.
Na daktari amekaa
Wow.
Funga, funga mpaka ile ingine ya kichwa.
Wow.
Nijifunge zote.
Mm.
Inafaa ikuwe hivi ndio ikuwe complete.
Exactly.
We?
Eh? Daktari sasa unaamuliwa.
Yeah. Na haki
Naona kweli nimepewa kazi.
na Daniel alikuwa na, kwani Daniel unajua mambo ya mavazi ya madaktari hawa?
Alikuwa ananiambia saa yote tuongee kwa video. Ni kama alikuwa anataka kuchukua size yangu.
Hiyo ni video call ninafanya kazi.
Yeah.
Wow.
Mm.
Alafu hii juu.
Mm.
Mm. Hey. Hii imeweza.
Na kaviatu.
Hey, daktari umependeza.
Daktari ako ako sawa.
Eh. Umekaa poa sana.
Ni maombi yake nimefanya tukakuwa hapa leo.
Hii ni kibarua nimepewa.
Mm.
Eh.
Sasa atakuwa ananiuliza, daktari, kuna kizuizi cha kutofanya kazi kweli?
Eh, ni kweli.
Manguo uko nazo.
Ndio hiyo viatu pia.
Eh.
Hata mimi nitasimama nione hizi.
Nashukuru sana.
Hata mimi nitasimama nijiangalilie.
Wow.
Unajua mpaka size yako. Hey, daddy.
Amejua mpaka saizi yangu.
Anji, si usimame uone.
Daddy, unajua mpaka size.
Imagine.
Nashuku dadi hapa.
Daddy.
Unajuaje saizi yangu?
Daddy, unajua mpaka size ya mguu.
Nakushuku dadi.
Sasa hivi hata mtu akiniangalia anashangaa, huyu kweli ni daktari yani?
Daktari.
Hey, daktari umependeza
Daktari, angalia roho ingine hapa. Si uamke tuone daktari.
Ah.
Ni maroho zenye ziko kwa familia yao ndio zinamuandama.
Daktari umependeza.
sana.
Nimependeza.
Umependeza.
Asante. Sasa ni kufanya kazi ya Mungu bila kizuizi chochote.
Shingo upande.
Umeamua nifanye kazi kwa white.
Bila kizuizi chochote. Mm-hmm.
Na mimi nimejitolea, kazi nitaifanya. Na venye umeniletea hii zawadi ya nguo na kuhakikishia kwamba hizi manguo kwanza, kazi yako ya kwanza ni yako.
Asante. Mm-hmm.
Venye nikienda kuzitakasa kwenye madhabahu, nitazianzishia na hii kazi yako yenye umenipea nikufanyie.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nitaanza na kazi yako. Wengine kama nitawafanyia na manguo zako wakuwe baadaye, lakini kwanza zifanye kazi yako. Hiyo ndio shukurani yenye mimi nitakupa.
Nashukuru.
Ndio.
Asante.
Asante.
Juu pia nikiangalia naona umeniletea nguo si moja, ama hii ingine ni nini?
Hey.
Ni nguo pia?
Hizi
Hey.
Hey. Wa?
Na alikuwa ameamua.
Alikuwa ameamua mpaka nguo na kitambaa yake. Unaona hii iko na kitambaa yake.
Yeah, hebu nione.
Hiyo ni belt.
Hebu leta nione.
Ndio hii kitambaa ya hii.
Eh, amebaiwa pea mbili.
Ni venye huyu ni daktari, ningeanza kufikiria mambo ingine.
Mama hiyo nayo ni wivu.
Mams, nimekuambia utafikiria hapa ni
Wa?
Wivu,
Umeamua kweli daktari afanye
kazi.
Daktari afanye kazi yake.
kazi.
Haya, utakuja kuniambia hapa kuna kitu inaendelea hapa, hata kama ni daktari.
Nimeshukuru sana sana sana. Juu nikiangalia hii hata bila kujipima itanitoshea.
Okay.
Ndio.
Haya.
Nashukuru sana. Wacha Mungu akubariki na akuongezee zaidi na zaidi na zaidi.
Amina.
Mifuko yako isiwahi pungukiwa.
Amina.
Wacha Mungu akakue na wewe, akafungue, akapanue hata mapato yako.
Amina.
Isiwahi pungukiwa hata kidogo.
Amen.
Nashukuru.
Ndio.
Amen.
Haya.
Nimesahau na zawadi ya cameraman, lakini hiyo itakuja wakati mwingine.
Utamletea yake.
Ndio.
Haina shida. Lakini sisi wenye tumepata
Kwani
Kwani
tumefurahia sana.
sisi si watu?
daddy,
Hii ilikuwa ni gifts. Sasa surprise bado ziko tu.
kwani daddy sisi
Tuko tu kwa process.
Mnabaki na yeye.
tunataka yetu.
Hii ni gift.
Awapee ya sababu si ni wageni, mtacho akiwatolea mazawadi zenyu ama hujawabebea.
Ndio hiyo. Nimewabebea yao, si briefcase ziko huko.
Juu uliniambia umebebea familia, umebebea kila mtu.
Hiyo ni surprise. Zote hizo ni surprises mpaka za my sister.
Mpaka sister yako.
Kwa nini wewe unanirushia mkono?
Kumbe ilikuwa tu ni wivu.
Mam, mam,
Sisi
Ya, kila mtu ataenda kupokea
Hey.
ndio maana hataki kuenda
gift yake.
Ndio hataki kwenda.
kwake.
Ah, surprise wewe ndio
Ndio mnaona nakatalilia huku.
Umeona venye ameinua mkono juu?
my daughter, surprise mom ndiye atakuwa anafungua. Kwa hivyo yani atapatia wageni wakienda wakienda
oh, kila mtu.
Lakini ni wengine
wakienda.
We.
wakienda.
Ona anti ashaambiwa kuna haezi enda sasa.
Hiyo hata kuoga hata oga sasa. Kama kuoga nitafanya aende. Hakuna kuoga.
Hiyo roho ya kutooga
Ataoga cha lazima ndio
Hakuna kuoga
nitaitoa kabisa katika maisha
atoke huku.
nitafanya aende. Hakuna
yake.
Kuoga ndio
kuoga. Afadhali umpe surprise yake, afadhali aoge aende.
And you remember to treat our house manager, my wife.
Okay, I'll do.
Pia apewe treat yake.
Lakini amekuwa anti mzuri.
Pia yeye umemletea zawadi, haujakuwa na ubaguzi katika familia yako.
Zawadi yake pia iko. Exactly.
Ndio, na hivyo ni vizuri, na ndio maana utaona Mungu atazidi kukuongezea zaidi na zaidi.
Na najua my wife, najua msikizani na my sister hapo.
Mm.
Kwa hivyo usifinyilie yeye sana kwa hizo surprise.
Na
Kila mtu apate ile yake.
Usinifinyilie.
hapana, kuna swali nataka kuuliza. Hii material ya hii kanjo ulitoa wapi? Mambo ingine haieleweki.
Hizi ni zawadi nimetoka nazo ng'ambo.
Umeanza nilikwambia.
Yeah.
Nimeanza kuona
Na hizi zinakaa kukua expensive clothes.
Nilikwambia. I told you.
Those are very expensive.
Oh, juu ya ni ya daktari.
Yeah.
Yule mwenye alitengeneza maneno yetu, sasa tukakuwa na jina, hata kwa society tuko na jina. Kwa familia pia tumeheshimika.
Mmeheshimika. Na bado hamjaheshimika kabisa juu kumbuka kwamba kazi yenu sijakamilisha. Nikikamilisha sasa ndio mtaheshimika ile zaidi.
Amen.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Na huyu kwanza afunguliwe.
Viatu nimesahau na mimi.
Daktari usisahau hapo.
Nitamfungua kabisa.
Kufungua huyu.
Unataka akuondokee kwa boma?
Ai, akuwe
Nitamfungulishia hata nyota yake. Nakwambia siku moja mtakaa chini na yeye, kila mtu kama ameachieve, mkiheshimiana sana.
Ataniheshimu.
Ndio.
Nitakuandalia siku yake.
God's time is the best.
Eh.
Yeah.
Daktari, nitakuandalia siku yake.
Mimi niko tayari. Na hata ninataka niwahakikishie kwamba nitashuhudia hata harusi yake.
Amen.
Harusi ya nani?
Yake.
Yangu.
Atakaa hapo mpaka afanye harusi.
No, she is my sister.
Unataka kumfukuza?
Sina kaa kwa bradangu.
Sija. Eh? Ati?
Oh, watakuja kupigana kwa nyumba.
Ati nini?
Niko kwa bradangu.
Eh.
Nitatoka hapa nikienda.
My wife, make peace, make peace,
Utaend sini ufungul ati harusi.
Kole harusi ndio inanitoa.
make peace.
Kwani magari haiwezi toka huko kwenu ushago?
Si bado natengenezewa maneno yangu na daktari.
Eh, magari itoke na huko, si hapa. Ai.
Bradangu, si umesema nikae hapa na asinisumbue. Eh.
But she's the manager. Mkae vizuri.
You just respect each other.
Mom ndio lazima aseme she's the manager. Mama akisema final.
Nikondoa kichwa. Haina shida.
Meisha.
Nimeshukuru sana kwa zawadi. Nimeshukuru sana sana sana. Wacha Mungu tu akuwe nawe, akuwe akikubariki, uamkapo, ulalapo, unabarikiwa. Ukitoka na ukirudi, unabarikiwa, usiwahi pungukiwa. Ni wachache sana wenye hukumbuka kurudisha shukrani after wamesaidiwa.
Amen. Amen.
Lakini wewe bado hata sijakamilisha kazi yako, lakini umeshaona hiyo kidogo yenye nimefanya, nahitaji kupata baraka zangu. Mungu wacha akubariki kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Ndio.
Alafu jinsi nimesikia huyu akisema anaitwa nani?
Promise.
Promise. Si daktari yeye afanyi mambo ya maybe nimesikia ukisema statement nyingine hapo. Imenikwaza kidogo kwa sababu yeye alikusaidia kwanza, umezaa mtoto vizuri, unaelewa? Ukajifungua vizuri. Angekuwa na nia mbaya, hata mimi singekuwa nafanya na yeye kazi. Ni mtu ambaye nimeona akifanyia watu kazi mingi. Hata apart from babako kumpea nguo, alishaibewa gari. Daktari anaendesha Harrier. Right daktari?
Ndio, mimi niko na Harrier yenye nilipewa na mtu kama zawadi pia. Ndio.
Yeah, so yana intention mbaya na nini, ako hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Yeah.
Sawa daktari.
So usimchukulie vibaya, yani ubaya wowote ule. Ama Mr.
Ya, na hata mimi sijaomba baba yako anipee gift.
Hatuna ubaya. Sister alikuwa na jokes tu.
Ilikuwa ni kwa kupenda kwake.
Mm.
Mimi hata sikukuwa najua kama ananiletea.
Ama
Niliona katika kioo changu but sikumwambia anibaie.
Mm.
Unaona, ilikuwa ni yeye kujitolea kutoka kwa roho yake.
That was my decision.
Ndio.
Dada umefanya poa.
Kama vile daktari aliamua kunisaidia.
Promise alikuwa na jokes tu. But hajamaanisha yani.
Daktari vile alinisaidia.
Mm.
Mm.
Hata my wife hapa hakuwa anajua mambo ya daktari.
Mm.
It definitely mean tumekuja kumuelezea vile tumefika hapa.
Mm.
So huyu daktari ni mzuri kabisa, ndiye alitengeneza mambo yangu.
Mm. Naendelea tu kutuombea, njia zidi kufunguka.
Tupate mabwana, tufanye harusi na wewe upate pia mzee.
Kwe sawa. Kwanza mi wewe uko na bwana.
Si wewe uko na bwana, unataka kupata mwingine ama unataka nikamilishe yako ka jambo kenye ako nako na maisha ikuwe sawa, juu huyo bado ndio ubavu wako.
Anataka kufanya harusi. Eh. Mm.
Ndio.
Hiyo itakuwa sawa. Waishi tu kwa amani na upendo.
Mm. Ndio.
Na mi pia shetani siingilie kati yangu na huyo mpoa wangu.
Boyfriend.
Yeah. Mungu atasimama.
Eh.
Lakini sasa utakuwa sawa kama nimesikia ulikuwa unafanya yale mambo mengine, kama umeshayaacha, Mungu ni mwaminifu, atakutetea na kutetea na kutetea.
Mm. Eh, naamini.
Yeah.
Mm.
Naona huku daktari watu wamechoka, sijui sasa tuende kwetu tukuje kesho ama tufanye vipi?
Tulale tu huku. Nyumba ni kubwa, maroom ziko nyingi, mtafeel, yani mtafeel tu mko home.
Unatukaribisha tulale. Shida tukilala huku kuna programs zingine zitakuwa zimesimama.
Si hizo program za kesho, sahii ni usiku, si ni kurelax tu.
Wacha tuende at least hata pia sisi tukakutane na watoto wetu tujue wameshinda aje.
Yenyewe.
Ndiposa sasa kesho tutakuja kuendelea na kazi.
Mm. Hapo nayo umesema kweli. Lakini tunashukuru kwa kuja kwako.
Ya, pia mimi nimeshukuru na kazi.
Mm.
Kumbuka kwamba saa hii niko kwa ratiba ya kazi yenu.
Okay.
So kesho pia niko mahali hapa ama mahali popote na ambapo nitawaelekeza mkuje kwa ajili ya kuendeleza kazi yenu.
Exactly.
Okay.
Nitawa update by asubuhi ifike. So chenye nawaomba saa hii ni tusimame, tuabudu Mungu kwa chorus moja mbili, ndiposa tufunge kwa njia ya maombi. Ndio. Ni nani atatuongoza kwa chorus? Mwenye ako best in worship.
Hapa.
Ah, dad.
Tuongoze.
Okay. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, sema ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe,
oh, ni wewe Bwana, nasema ni wewe Bwana, Jehova tunakuabudu, Mesia tunakuabudu Baba, nasema ni wewe Bwana, na kweli ni wewe Jehova, nasema ni wewe Bwana, nasema ni wewe Bwana, oh, ni wewe, oh.
ni wewe, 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 ni wewe.
Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa baraka zako. Umekuwa nasi tangu asubuhi. Umetulinda, umetuepusha na mambo mengi. Wacha jina lako likapewe sifa kwa kuwa unastahili, Mungu wangu. Tumeweza kusafiri mpaka mahali hapa na vyombo vilivyotengenezwa na binadamu, na tumefika tukiwa salama. Wacha jina lako likapewe sifa kwa kuwa unastahili. Wacha ukainuliwe kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mungu wangu. Baba yangu, sisi ni wenye dhambi, tunakiri dhambi zetu. Nenda ukatuoshe dhambi zetu na damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Mungu wangu na Baba yangu, nakabidhi hii familia mikononi mwako. Nenda ukaonekanie, nenda ukawapiganie, nenda ukawatetee, Mungu wangu. Niendapo kuendelea na hii kazi, wacha Roho Mtakatifu akanitangulishie. Tunaomba tukiwa na imani kwamba utatenda na utakutana na kilio cha mioyo yao, Mungu wangu. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Sisi mtaturuhusu tuweze kuenda. Kesho nitawapa ratiba asubuhi, kabla ifike asubuhi tutakuwa tumecommunicate vile nitafanya kazi yenu. Ikiwa nitakuja mahali hapa nitawaambia, ama ikiwa nitawaita mahali na ambapo nitasema mkuje tukutane, nitawaelekeza wenye Roho ataniongelesha. Na hope kila kitu kitaenda kukua sawa. Ndio.
Pia mi daktari nikushukuru kwa haya yote. Na Mungu azidi kukutendea mema. Nimeshukuru sana sana sana. Umekuwa msaada wa karibu.
Nashukuru kwa maombi yako, chukua juhudi ya kuja mahali hapa. Maombi yako nimetengeneza boma yangu, nimefungua boma yangu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru.
Amina. Yeah.
Familia yangu iko sawa.
Ndio, na bado itabaki kukua sawa.
Familia yangu watoto wako sawa, mke pia ako sawa, dada yangu hapa ako sawa pia. Na kila kitu iko sawa.
Hizo matatizo kidogo zenye ziko ndani yake nitamshughulikia.
Asante.
Ya, hizo zisimfanya akuwe na wasiwasi. Hayo madhabahu mbaya ya ukoo nitakukatanisha nayo.
Amen.
So nimeshakuweka kwa ratiba, usikuwe na wasiwasi kabisa.
Amen.
Ndio.
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru siku hii ya leo. Mkienda muende salama. Hata si pia wacha tubaki salama.
Amina.
Sisi tunakaribisha huku kwetu kila siku.
Nikuwa nakuja tu kila siku. Hata pengine ikiwezekana tu nihamie huku.
Kuja tu. Uhamie huku, tuko na room kubwa huko
Tengeneze maneno.
Atengeneze.
juu. Uhamie huko, hiyo sasa bedroom yako. Wetu kila kitu kitaka kufanyika tu hivi, tunajua in time.
Si girls mubaki, mimi nisindikishe daktari.
Nitakuwa tu na nyinyi.
Sawa mama, mimi sindikize daktari. Mfike salama na mrudi tena.
Haya. Haya.
Anti mrembo, urudi tena.
Haya, asante.
Sawa.
Wacha nisindikishe wageni wetu. Mzee Daniel, relax for a few minutes.
Sawa.
I'm coming.
Asante.
Alafu upende shemeji yako. Madam, mpendane.
Mpendane na mkae kama familia.
Wengine hapo nitampenda.
Ama ni aje daktari?
Ndio.
Ni kweli.
Mnafaa mnapendana.
Mpendane kama familia moja.
Kama sio daktari hawangekuwa wanapigana.
Na hizo maroho Nitaziondoa kabisa.
Daktari ndiye alilainisha mambo, mambo ikakuwa vile iko.
Nitalainisha kabisa. Ndio.
Sasa ndio hawa wanapigana. Mbeleni walikuwa wameshikana.
Imagine. Mungu ataenda kusimama na hii familia.
Mbeleni ilikuwa ni mambo mzuri, wanaelewana kabisa, lakini sasa vile daktari alituombea, wakaomba mambo ikakuwa mzuri, sasa wameanza kuwa na chuki kidogo kidogo.
Sasa hivi unaona chuki inaanza kurudi. Yeah, hiyo chuki inakuja juu ya kwamba shetani ni mtu mwenye huwa hapendi kushindwa, na juu tumeshamshinda already, sasa hivi anataka kurudisha hiyo vita, ndio bibi yako asikubali nisaidie sister yako.
But definitely si
Lakini hiyo ni jambo na ambao nimeshaiona katika kioo changu na ambao nitaishinda katika jina la Yesu, na nitahakikisha kwamba nitasaidia sister yako, na ile upendo yenye utakuwa katikati ya sister yako na bibi yako, hata wewe watakuwa wanakutenga kando kwanza waongee mambo yao na kuhakikishia.
Ndio. Ah, nashukuru, nashukuru.
Kwa hivyo daktari, kuna
Kuna kachuki kidogo, lakini najua venye nitadeal na hiyo, nitamalizana nayo kabisa.
Nashukuru, nashukuru.
Ndio.
Tunaweza sikilizana kweli?
Mtasikizana. Ni venye hauwezi amini, lakini mimi najua kwamba nikiingia katika hiyo line hautaamini.
Kwani Meki unataka tuende tuwazidikisha ama?
Antia shani achia jacket. Jaco.
Alienda sana hiyo, huyo alienda.
Tulishajua Jako. Mungu awasindikize.
Haya, mtabaki salama.
Mimi napiga story na dad.
Sawa.
Yes.
Anifungie hapo. Mfungie mlango mama. Na kweli daktari nikuulize hivyo venye na bwana Daniel anasema naweza zaa mapacha kweli?
Si mimi nakutengeneza tu na unazaa mapacha.
Kweli.
Ndio, mbona huna imani na mimi? Naweza nikakufanya ujifungue watoto mapacha wawili vijana. Ndio nikiangalia huna kijana.
Mimi sina kijana.
Nakumbuka kwamba kijana ndo anafaa kuinherit mali yako. Wasichana wataoleka wote.
Na ni kama hii familia nilikuwa nataka kuisha.
Lakini Mungu atasimama na wewe.
Na ni maombi yako. Huyu mzee Daniel alikuwa ananiambia sijui kuna daktari tunaombanga naye ako.
Haukujua ama ni mimi.
Mimi siku najua ni yeye daktari, na ungekuwa unatembea hapo mara mingi mingi.
Ya wakati wa Mungu ndio mzuri na ndio maana tumefika hapa leo.
Kama wasichana wamekuwa wengine, huyu alikuwa hata kuingiana na mambo hii ya lesbian. Hiyo nayo unaona alianza masomo akaanza kuoleka. Huyo bwana yake ni kama
Hawapelekani vizuri.
haiko sawa vile.
Na hata nikiangalia naona kwamba si ati ni school fees ndio zilikosa.
Si school fees.
Alikimbililia raha. Mungu atatenda.
Lakini daktari zungumza bwanake atakuwa na kazi nzuri.
Ndio
Unaweza mtengeneza huyo bwanake?
yeah, already nilishamtengeneza akapata kazi. Ni ile imebakia kazi kidogo tu katika hiyo laini yao ndio ikamilike.
Okay.
Juu nilikuwa nafanya kidogo kidogo, juu bwana wako alikuwa anataka kazi ile mingi nifanye asione. Lakini already si bwana ya msichana wako anafanya kazi saa hii.
Na nikuulize kama ni mambo ya nini ya kutengeneza ndoa ya huyu msichana wangu. Ai, mzee Daniel hapo anafaa kuingililia kweli?
Ndiyo, juu yeye kumbuka kwamba msichana wake asipokuwa anaendelea vizuri, si yeye ndo anamuitisha na hawezi teseka akiwa. Yeah, wacha yeye tu ajitolee kwa ajili ya kuhakikisha familia yao imegrow.
Ajitolee. Haki.
Ndio.
Na huyu sister in law naye unamuona aje huyu?
Huyo kuna ma spirits zenye ameinherit, zenye unajua bado hizo ma spirit ndizo zilikuwa na bwana yako.
Aya.
Wamezinherit kutoka kwao. From their ancestors, hizo za maroho za kukataliwa, hizo za kufungiwa manyota, hizo ndizo wameinherit. Na sasa hivi ndio umeshasema utatoa dhabihu kwa ajili yake.
Mi nitamtolea.
Nikiingia kwa laini yake, utaona kila kitu yote itaenda kukua sawa kabisa.
So nisi invite mother in law venye huyu kijana yake ameingia ama ikue aje?
Si unajua sasa, ikiwa yeye utataka kumuinvite akuja aone kijana wake, hiyo ni mambo yenye siwezi kuambia usimuinvite. Juu ako na right ya kuona kijana wake, na pia kijana wake huwezi mzuilia kutoona mama yake.
Kuona mama yake.
Lakini mimi juu nimeshaona katika laini yao kuna mambo mengi sana yenye na ambayo nafaa nifanye. Ikiwa atakuwa tayari nifanye hiyo kazi, mimi nitafanya. Ikiwa hata niambia nifanye, basi sitafanya juu lazima yeye anipe mwelekezo. Ndio. Lakini katika hiyo boma yao kuna madhabahu mbaya sana ya ukoo yenye inafaa ivunjwa vunjwe.
Na hiyo madhabahu ni kama ni ya mama mababu za.
Ziliwekwa na mababu zao, ndio, ndio, na ndio zinawafuata mpaka kizazi chao.
Oh, ni zile za mababu. Na hiyo ya mababu juu inakuanga mbaya.
Ndio, sasa ikiwa yeye atakuwa tayari nisimame na hiyo familia, ataniambia. Kama yeye hatakuwa tayari, mimi nitamfanyia tu kazi yake na familia yake na sister in law wako juu yeye ndo umemtolea dhabihu.
Nitamtolea huyo. Hey, nitamtolea.
Yeah. Sasa mambo mengine sitaguza bila kuambiwa guza hii. Hivyo ndivyo mimi huwa nafanya kazi yangu.
Kwanza hiyo yake ya kuoga. Hii hiyo kwanza hata ukitembea na kwa njia hivi ukuwa unaiombea.
Haki.
Hiyo hata ukitembea mbaya sana.
Imekuwa too much.
Hata ukitembea hivi uko unaambia Mungu saidia, saidia aoge. Hivyo Mungu najua atasikia.
Nikiingia katika laini yake, hata wewe ndio utakuja kunipigia simu uniambie daktari, mimi haki nashangaa mambo yanaenda aje, nikuulize kwa nini, niambie, huyu mtu anaoga hata aambiwe aoge. Naona tu anaingia anaoga.
Okay.
Yeah.
Sasa ikue tupangane kesho urudi hapa kesho ama tupangane.
Kesho nitaenda kwamba kwanza nafaa niingie katika laini ya maombi, ndio sasa Roho atanielekeza either nikuje hapa ama naweza waambia mkuje kwa garden ama naweza waambia mkuje kwa nyumba nyingine.
Yeah.
Hivyo tu nitawaelekeza venye Roho ataniambia.
Utatupea mwele sawa.
Hii kazi ya kiroho huwa lazima niombe ndio Roho anitangulishie kwa jambo. Ndio.
Na hiyo ni poa.
Roho ndio atanitangulishia na mahali Roho atanielekeza nitawaambia.
We. My dear, we utasema nini kuhusu hii mambo? Umeiona aje?
Iko sawa, ni ile mkuwe na imani kwa sababu kuwa na Daktari Ann hufai kuwa na hofu kabisa kwa sababu yeye atakusaidia kabisa kabisa na familia yako yote.
Okay.
Juu kama alisaidia bwanako akuwa US akapata kazi, bwanako akitueleza kuwa alikuwa anaenda huko anakula mpaka vitu za kuokota kwa garbage, unaelewa?
Hey, okay. Na unajua
Hizo zote amepitia.
Na saa hii ndio huyu ametafuta pesa mmejenga.
We.
Nikiangalia naona hata si, naona manyumba mengi.
Ah, si kuna ingine bado.
Mashamba mmenunua, magari mko nazo.
Si hata
Na imagine huyo mtu ndo mwenye alikuwa anaokota chakula.
Na unajua hiyo wakati yote hakuwa ananiambia kitu mimi.
Alikuwa anateseka sana.
Mi sikuwa najua.
Kabla aone namba ya Angie B ndio ampigie simu amwelekeze ampee yangu. Alikuwa anapitia mengi sana. Na ndio niliweza kumsaidia nikampea mwelekeo wa kutumia maji.
Wa.
Kutoka hapo akapata kazi mzuri yenye amekuwa akilipwa kiwango kizuri cha pesa.
Kizuri sana.
Na yeye pia yeye amekuwa upande wako juu nikiangalia alikuwa anakutumia 3/4. Na pia wewe hujamlet down juu nikiangalia umemjengea kweli kweli.
Pesa. Mi sijaitikia we. Mpaka niko na ingine na hapa hivi juu.
At least umefanya kama mama.
Kuja kunywa soda.
Na niko na ingine bado.
Hata pia yeye atabaki akisema kweli ulitumia pesa yake vizuri.
Na hata huko
Manyumba umenunua, mashamba zenye hujajenga nikiangalia naona ni karibu 4.
Wow, kuja.
hata Thika Road si niko na plot 3.
Good girl.
Wa enyewe.
Yeah.
Ya, Mungu amesimama enyewe na nyinyi na pia ataendelea kusimama na nyinyi, na nikikuja kukamilisha hii kazi najua utafurahia kabisa.
Mama ni mchawi. Mngie mchawi. Ochaya. Nasema na yingi.
We, ni Mungu aki.
Eti yake na kopi.
Yeah.
Hata nimefurahi kujua mpaka Angie B. Sasa nitakuwa nakufuata.
Nashukuru sana.
Nitakuwa nakufuata.
Subscribe.
Subscribe.
I'll do.
Hakuna mwenye anakaa huko na shamba.
Okay.
Yeah.
Wale madere wamekuwa
Si mkuwe na usiku mwema.
Yeah, wacha tuende tumechoka.
Haya.
Sasa wewe hata nibebee daktari.
Na safari njema.
Wewe rudi tu kwa ng'ang'ane.
Ndio acha nirudi ning'ang'ane.
Ushughulikie bwana asishindwe ni bibi aina gani huyu.
Hiyo driver wangu atawapeleka. Haya, msikuwe na shida. Haya, usiku mwema. Nice time. And I love you. Okay.
Ngoja tusikie.